Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
So there's a lot of people on the road. Kind of looks like a normal day.
Hello, Papa. Hello, Papa. What are you doing? What are you doing? Okay. Okay. Baba. Baba. Okay. Okay, Baba. Okay. Morning, Papa. I'll call you later.
Ukisikia hii sauti usianze kujiuliza atakuwa nani jamani. Jua kabisa mtu mbadi Mr. Emma himself Middle Simba right now niko nea behind the MIC as normal as usual. Nimkamatilia mtu mzima mwenyewe. Bane, nataka leo nikupe elimu kidogo kama ulikuwa ufahamu kabla sijakujuza taarifa ambayo right now nataka nikujuze mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtoto wako, kwa wewe mdada au mama ambaye una watoto, moja ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtoto wako akawa na afya nzuri, afya yake ikazidi kuimarika, ni kuona mahusiano kati yako wewe na baba wa mtoto yako vizuri. Yaani wewe pamoja na mzazi mwenzako mkiwa mnagombana gombana, basi hicho ni kitu kibaya sana kwa mtoto. Kama mtakuwa mnagombana, basi it's better usiwashirikishe watoto, yaani watoto wasijue kama mnagombana. Lakini hawakijua kama mna ugomvi kati yako wewe na mtoto wako, basi hicho ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kumbomoa kabisa au kuharibu afya ya mtoto. Lakini ukitaka mtoto wako awe na afya nzuri, wewe mama au mdada unanisikiliza muda huu, usidhani kumlisha machapati ya maziwa, si machapati ya nini ya mayai, si umlisha mayai, si manini ndio kutamfanya mtoto wako awe na afya njema au afya nzuri peke yake. Mahusiano kati yako wewe na baba wa mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtoto wako akazidi kuimarika kiafya. Ndio kitu ambacho right now nakishuhudia kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Design fulani kama Zari kashusha silaha chini, kaweka silaha chini, and right now anafuata yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayataka kuyapata kutoka kwa watoto wake. Naweza kusema ile kauli ya Diamond Platnumz kutoa, sio kutoa, kumradhi, zaidi ya familia 500 ambazo huenda katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi hivi vya corona wasingeweza kuafford kulipa kodi kwa muda wa miezi mitatu au na zaidi, lakini Diamond kajitolea na kashaanza tayari hiyo program ya kuwalipia. Sasa ile kauli ambayo Diamond Platnumz alitangaza before ikamfufua Zari the Boss Lady, akasema kwamba unataka kuifurahisha dunia wakati watoto wako wewe mwenyewe haujui wanakula nini, hujui wanalala vipi. Na Diamond akataka kutoa povu zito, lakini badala yake wakamshauri na akamnyokea Zari the Boss Lady, akampigia simu, wakaongea wakayamaliza. And right now naona mambo ni pambe, mambo ni pambe. Mahusiano kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz yamezidi kuimarika, and right now anaruhusiwa, anaongea na watoto wake, akimpigia simu Zari, Zari anampa watoto wake waongee naye, akina Princess Tiffa, akina Prince Nillan. I say watoto wake wana furaha kwelikweli, kina Prince Nillan na Princess Tiffa wana furaha isiyokuwa ya kawaida. Sikilize hapa.
Morning, Papa. I'll call you later.
Nadhani umeona watoto walivyo na furaha jamani. Hakuna kitu kizuri kama mtoto umruhusu aongee na babake. Unajua nowadays naona watu wengi wanakuwa kwenye mahusiano, wanapata watoto, then after wanakuja kuachana, alafu wakiachana mara nyingi unajua wanawake wengi wanakuaga na chuki zao fulani hivi sometimes, sio wote lakini mara nyingi wengine mkiachana sasa wa kipindi hiki, mkiachana tutaona anaanza kukublock, anakutafutia visa, anakuwa kama hajaridhika hivi nyewe kuachana, anakutafutia sababu za hapa na pale, wewe usiongee na watoto wako na vitu kama hivyo. Atatumia wale watoto kukuadhibu wewe. Muda huo huo hajui kama anawaharibu watoto kisaikolojia. So it's better nawe pia kama ulikuwa na tabia hizo, bwaga manyanga, wasiliana na baba watoto wako, mpe watoto wako aongee naye, ni watoto wake pia, sio watoto wako tu wewe mwenyewe. Ulikuwa kwichikwichi wewe mwenyewe, mlikuwa mna kwichikwichi wote, so yeye ni watoto wake na wewe pia ni watoto wako.
Usitake kujifanya kama wale watoto ni wako sana, wewe ndio ulipambana sana. Hata kama ulimbeba katika tumbo lako kwa miezi 9, lakini kitu ambacho kimemfanya huyo mtoto atokee na yeye pia alikiweka mule katika mwili wako. So ugomvi kati ya wazazi, jua kabisa unamuathiri mtoto wako kisaikolojia na afya yake inazidi kutokuwa imara kama ambavyo angepata mapenzi ya baba na mama at the same time. Ebane, Diamond Platnumz aliwapost watoto wake. Nakumbuka posti ya kwanza akaandika "Nothing sweet than waking up to the sweetest video from your beloved kids", akaweka emoji ya kopa. Akuishia hapo, akaposti tena na tena na tena, na ataendelea kuposti tena na tena na tena mpaka pale ambapo watavurugana tena na mzazi mwenzake, namzungumzia Zari the Boss Lady. Lakini right now bila shaka yule King Bae kayeyuka, King Bae kayeyuka, so Zari the Boss Lady bila shaka yuko single and Diamond Platnumz pia yuko single. Lolote linaweza kutokea kwa sababu kila mtu yuko single. Diamond yuko single, Zari yuko single. Kama kweli walikuwa wanapendana, basi tutegemee lolote linaweza kutokea. Kama right now anapigiana simu, Zari anawarekodi watoto wake wakiimba wana, alafu wakiongea maneno matamu kabisa kwa baba yao, then anawapost au anamtumia, not kwa post, kumradhi, hajawapost lakini amemtumia hiyo video Platnumz Diamond au Diamond Platnumz. Tegemee kuona muda wowote ule kuanzia sasa, lolote linaweza kutokea. Ilisemekana kwamba Diamond Platnumz karudisha majeshi kwa Wema Sepetu, lakini wote wawili wakaicrash your point kusema kwamba hawajarudiana na vitu kama hivyo. Huenda pia mpira ukarudi huku. Mapenzi ni kigeugeu. Unaweza ukaja huku ukaenda huku ukarudi huku ukaenda kule, mpira mwisho wa siku ukarudi kwa kipa. Midfielders wakapiga pasi nyingi, akina Iniesta, akina Xavi, alafu end of the day mpira ukarudi kwa kipa. Unaonaje hayo mapenzi ya watoto wa Diamond Platnumz? Namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan kwa baba yao, namzungumzia Diamond Platnumz au Platnumz Diamond. Maoni yako ni yapi? Bila shaka nawe pia umependezwa na hicho kitu. Drop maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Middle Simba.